Mama yuko wapi?
Sijui alipo, amefungwa. Samahani mama, naomba chakula.
Chakula. Haya. Kaa hapa. Njoo kaa hapa. Kaa hapa eh. Ah. Chakula hichi. Na maji.
Kudhati ingalikuwa ni uwezo wangu, basi ningekubali vitu vyote katika dunia, lakini sio kitu kinachoitwa umaskini. Umaskini ni kitu kibaya sana jamani. Hivi ni maisha gani haya? Na kwa nini siku zote iwe ni sisi wenye kuamka na haya matatizo? Hapana, hii siyo sawa. Ama kweli siku zote aliyeshiba huwa hamkumbuki mwenye njaa, na hili liko wazi. Na kwa nini siku zote kitu kinachoitwa matatizo iwe ni kwa ajili yetu tu? Hivi ni kwa nini iwe sisi? Na kwa nini isiwe kwa watu wengine jamani? Ah, sasa naanza kuamini kwamba siku zote siri ya mafanikio katika maisha ni kujituma. Ingawaje si kila mwenye kujituma hufanikiwa. Tunaishi maisha magumu sana, tunaishi maisha ya tabu kwelikweli, na hata wakati mwingine tunatamani iwe ni ndoto ili mwisho wa siku uamke na uendelee na maisha mapya. Ni kweli siku zote asili ya maji ni ubaridi, lakini si kila maji ni ya baridi. Nafsi yangu inaniambia ni kweli matatizo yameumbiwa wanadamu, lakini kuna mengine yamezidi. Ni mara 10 kukutana na simba kwenye msitu mkali tena usiojulikana jina, lakini usiombe kukutana na matatizo niliyokutana nayo mimi.
Punde punde itwakae kale umerudi. Ah, njoo mwanangu, maji umefikishia hapo na wewe kumwaga utamwaga mwaga sasa hivi. Hebu kaa hapa nikwambie kitu mwanangu. Hii na hii na unataka baadaye uitwange, hii ni kupa kazi. Siku hizi unaweza kuosha vyombo. Eh. Sasa unataka nakufunza mboga gani kupika?
Mchicha.
Ah, mchicha mwepesi unaweza kuchemsha chemsha. Mimi nataka nikununulie samaki wabichi ili uanze nikufundisha hapo uanze kujua kupika, si ndio mama? Haya. Ukisoma shule unataka uwe nani?
Mwalimu.
Unataka uwe mwalimu? Kweli mwanangu. Nataka uwe mwalimu kama Nyerere, ila tu Nyerere wewe hujawahi kumuona. Ungemuona Nyerere kwa sababu naye alikuwa mwalimu. Sasa kalete kinu. Ehe. Chapa hichi. Baadaye nitakutilia humu utaponda, umesikia?
Ona tunavyotanga barabarani kila kukicha. Ewe Mungu, kama ni kwa nguvu za binadamu, basi tuko radhi tusifanikiwe katika maisha yetu yote, lakini kama ni uwezo wa Mungu uliyeumba ardhi na mbingu, uliyeumba wanyama na vilivyomo, basi tunaamini ipo siku na sisi tutafanikiwa na haya maisha, na mwisho wa siku tukajiona ni sawasawa na nyota kubwa iliyosambaa angani na kuleta nuru pamoja na mwanga ulio mkubwa katika usiku wa manane.
Baba, naomba unisaidie hata hela kidogo niende hata nikanunue chakula nile, manake tangia jana mimi sijala.
Baba yuko wapi?
Baba sijui alipo.
Mama yuko wapi?
Mama alikamatwa kule.
Wewe unatokea wapi saizi?
Tafuta chakula mimi.
Haya, asante. Mke wangu Bimpana, ndo narudi. Wakati narudi nilifika duka moja pale, nikaingia kuchukua mahitaji yale waliochukua kuingiza ndani, lakini bahati mbaya nikakutana na huyu kijana. Kijana akaanza kuniomba na kulalamika kwamba ana njaa. Nikamuuliza wazazi wake, akasema hawajui, mama yake sijui amebakwa wapi huko, amekamatwa sijui na kina nani. Kwa hiyo mtoto alikuwa analalamika njaa. Nikamuuliza jina, akaniita mimi naitwa Carlos, na hapa nilipo mzee nina njaa sana. Nikakaa nikafikiria mke wangu, nikaona hata kama kweli hatujapata watoto, lakini kama mtu mzima na mzazi, nikamwonea huruma mtoto, nikamchukua nikaja naye hapa. Kwa hiyo nimekuja naye mtoto anaitwa Carlos, lakini ana shida, hana baba hapo alipo, hana mama na ana njaa sana mke wangu.
Umemaliza?
Nimemaliza mke wangu.
Hivi no. Wewe unanifikiri mimi ni mtoto mdogo eh? Kwa vile tumeishi na wewe miaka 9 na sijakuzalia, unaenda kunichukulia tu uko unaniletea.
Mke wangu, ni kweli na nilijua kwamba nyie kina mama hali kama hii lazima mtakasirika, lakini mke wangu, mimi mtoto wangu wa nje nimlete ndani, hiyo kwa kweli haiwezekani. Lakini hebu mwangalie mtoto jinsi alivyo, hata nguo zake, hebu angalia alivyokuwa dhaifu. Kama mzazi, mke wangu, mimi niliumwa na uchungu na kumuonea huruma mtoto. Kwanza naheshimu sana ndoa yangu na nakuheshimu sana na nakupenda mke wangu Bimpana. Siwezi nikavunja sheria za ndoa, lakini kilichonisukuma mimi kwa huyu kijana ni hali yake na maelezo aliyonieleza, na ndo maana nikamleta kwako.
Lakini kumbuka huyu ni binadamu, tutakaa naye hapa, likitokea tatizo lolote tunafanyaje?
Kweli mke wangu anachosema ni sahihi. Binadamu sisi tumezaliwa na baba na mama zetu, lakini bado tunamilikiwa na serikali. Hilo unalosema mke wangu kweli, huyu ni kiumbe ambaye kwa utaratibu midamu umemkubali, na nakushukuru mke wangu, Mungu akupe moyo huo kwamba tutafanya utaratibu, tutapeleka kwenye prosesi zote za kiserikali, tutakwenda kwa mjumbe, tukitoka kwa mjumbe tunampeleka kwa mwenyekiti wa mtaa, baadaye tupate hati ya kumiliki mtoto kama tumemwokota njiani. Hao watoto wanaizurura tu njiani kwa huruma na hibaya ya Mwenyezi Mungu tulicho nacho tutakula naye. Kwa hiyo tutafanya taratibu mke wangu.
Lete.
Asante.
Haya kijana njoo. Maskini. Haya, njoo njoo mwanangu. Usiogope tena baba.